Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Katika kuadhimisha Siku ya Mazingira Ulimwenguni mwaka huu, mashirika ya kijamii na wadau wengine uko Kilifi walikusanyika na kupanda miti zaidi ya 600 ya mikoko kwenye ufuo wa Gastonia ili kuboresha mazingira. Mwandishi wetu Dina Mukalo na taarifa hiyo.
Hutoa hewa safi kwa kuchuja uchafu wa hewa, kuongezeka kwa kiwango cha oksijeni na kudhibiti mabadiliko ya hewa kwa kuvuta kaboni dioksidi kutoka angani. Mbali na hayo, miti huchangia katika kudumisha udongo na kuzuia mmomonyoko wa udongo, pamoja na kwa kutoa makaazi kwa wanyama na kuboresha mazingira.
To create awareness around environmental issues in line with this year's theme, which is quite a mouthful, but very important. One is accelerating land restoration, building drought resilience, and combating desertification.
Njia mbalimbali za kupanda miti kulingana na mazingira na malengo ya upanzi. Baadhi ya mbinu hizo ni pamoja na kupanda mbegu moja kwa moja ardhini, kutumia miche iliyopandwa tayari, kutanua na kugawa vipandikizi.
We need to increase the tree cover of Kilifi to at least even 20%.
Upanzi wa miti ni muhimu katika kuhifadhi mazingira na kuboresha maisha ya watu. Kwa kuzingatia njia bora za upandaji na kushughulikia changamoto zinazokabili upandaji wa miti, tunaweza kufikia malengo ya kuhifadhi mazingira na maendeleo endelevu. Dira ya Tandao, Dina Mkalo.